Haya, leo ni siku ya utofauti wa kiutamaduni, yani Cultural Diversity Day. Tuangalie tofauti ya malezi na vikwazo ambavyo vipo vya kijamii, kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa kati ya nchi ambazo zimeendelea na nchi ambazo ndio zinaendelea kama vile Tanzania. Mazingira ya kukua binti hapa Tanzania imekuwa ni mazingira magumu kidogo, hasa kutokana na kuwa na vikwazo kadhaa vya kiutamaduni. Baadhi ya mila zinamfanya binti, kwa mfano, akishavunja ungo anatakiwa kutafutiwa mume aolewe. Mabinti wengine wanachezwa wakiwa wadogo, lakini pia kuna ile hali ya mfumo dume kwamba mwanamke kuna vitu anatakiwa avifanye na kuna vitu ambavyo haruhusiwi kuvifanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikwazo vimekuwa vingi, lakini katika dunia ambayo tunaishi, katika mazingira ambayo tunashuhudia wanawake waliopewa nafasi wanafanya vizuri tuna kila sababu ya kuona kwamba sasa utamaduni wa kuwapa fursa sawa wanaume na wanawake katika nyanja zote ni utamaduni ambao utatufanya tufike haraka kwenye maendeleo, kwa sababu gurudumu la maendeleo
sana, Na tumeona wakipigia sana hilo kampeni kwamba sasa 50-50, 50 kwa 50, japo bado.
na ndio maana wanasema kwamba wanajiuliza kwa nini wanaume wengi wanakufa mapema, kwa sababu majukumu mengi mazito wameamua kujipa wao wenyewe.
Lakini pia wanasema wanawake wana uwezo wa kuvumilia zaidi. Kwa hiyo wakipewa nafasi kukutana na changamoto wana uwezo wa kuzihimili, kuhimili.
Yes, wana uwezo wa kuzihimili. Sasa tuko hapa na Clay Mwaifwan, huyu ni mwanasheria na ni mchambuzi pia wa masuala ya kijamii. Clay, karibu sana, tunafurahi sana kuwa na wewe.
Asante sana.
Na watu wengine wanaweza wakashangaa bwana kwamba kwa nini masuala ya kina mama
Ila sisi wakina mama tunamshukuru kuwa mmoja wa
ameamua kujishughulisha na kuzungumzia masuala ya kina mama.
Hata Goodluck siku ukisimama kutupigania.
Mimi nimekuwa mtetezi mkubwa sana wa kina mama, na mimi kwa kweli mimi napenda wanawake.
Unajua
Sasa isitafsiriwe.
Na mimi nasema
Mimi nawapenda kina mama, yani nawapenda na mimi nitafanya kila niwezalo kuhakikisha kwamba ninawasemea, ninawatetea na nihakikisha kwamba napambana na yale yote ambayo yanawasibu.
tunashukuru. Tunakushukuru.
Kabisa.
Kwa niaba ya kina mama na kina dada na mabinti tunakushukuru.
Asante sana. Ndio kaka, karibu sana kaka.
Na mimi nasema yaacheni mambo ya kina mama yaje kwangu. Nitayasemea. Nitayasemea.
Yaacheni
Mambo ya kina mama yaje kwangu.
Wewe umejitoa mwanga kutupigania.
Nitayasemea kabisa.
Umejitoa mwanga kaka.
Kabisa.
Sisi tunakushukuru sana.
Inabidi uanzishe taasisi sasa ya kuwatetea kina mama.
Goodluck yuko nyuma yako, ataendelea kujifunza kutoka kwako kwa sababu wewe kidogo mbobezi na umekuwa ukituzungumzia kwa muda
Hakika.
Kabisa.
mrefu.
Yaani ukianzisha hiyo kampeni ama hiyo taasisi, mimi nataka niwe pamoja na wewe kwenye hizo harakati kaka.
Goodluck anatembea kwenye
Hakika tuko pamoja.
Karibu sana. Lakini hii nataka tu watu wapate picha, ni siku ya namna gani kwako na unaweza kuzungumziaje?
Kwanza ni siku ambayo kama ulivyofafanua cultural diversity, utofauti wa kitamaduni.
Yeah.
Ni siku ambayo ilianza kwa ulimwengu kujisahihisha. Mwanzo saizi tuna SDG, Sustainable Development Goals, tokea 2015.
Yeah.
Kabla ya hapo tulikuwa tuna Millennium Goals tokea mwaka 2000.
Yes.
Kwa wakati tunazipanga zile Millennium Goals na kuanza kuzitekeleza, baada ya mwaka mmoja jumuiya ya kimataifa ikajitathmini na kuona kwamba ilisahau kitu kwenye kupata matokeo ambayo inayataka yote, haikutizama utofauti wa kiutamaduni kama asset. Kwa hiyo hii siku imeanza kuzungumzwa kwenye jumuiya ya kimataifa mwaka mmoja baada ya Millennium Goals. Na ndio hapo UNESCO akaja na declaration yao, tukapata hii siku. Dhima yake ni kutizama utofauti wetu kama asset, sio threat.
Yeah.
Sio kwamba tuna jumuiya ya kimataifa kubwa, kila watu wana kacha yao, pengine utofauti wetu utatutenga.
Yeah.
Ukitutenganisha utatugawanyisha, tutachelewa kufika na kutaka kwenda.
Yeah.
Kwa hiyo kaamua kutizama utofauti huu kama asset, kama tunu. Kwamba hii ni tunu nzito kumradhi, na ilindwe.
Yeah.
Kwa hiyo tutailindaje tunu hiyo tofauti wetu? Kwa kuichagua siku moja tarehe 21 mwezi Mei, kwamba siku hii ikatukumbushe kwamba tuko tofauti, lakini tofauti wetu ndio nguvu yetu yenyewe.
Yes. Na huo tofauti sasa ambao tunauona, tukaamua sasa tutafute engo kwa sababu jana pia tulikuwa tunaadhimisha siku ya, tulikuwa tunazungumzia masuala ya ongezeko la mimba za utotoni,
ya kusimama nayo za utotoni.
Tony.
jambo ambalo huwezi ukalikuta pia katika nchi ambazo zimeendelea, mabinti kupewa mimba na ndoto zao kukatishwa katika mazingira kama hayo, na tukaona hebu tutazame utofauti ambao upo hasa kwenye masuala ya malezi ya watoto wa kike kwenye hizi nchi ambazo zinaendelea na zile nchi ambazo zinaendelea. Vikwazo ni vingi, lakini hebu tuanzie na vile vya kiutamaduni.
Nafikiri tukianzia kwenye mimba za utotoni hapo ni engo muhimu kwa sababu inaamua mustakabali mpana mbele kitaaluma, kiteknolojia, kisiasa.
Ndio.
Kwenye utamaduni, namna tunavyolea watoto.
Kwenye utamaduni wa kwetu nchi zinazoendelea, sisi wa Afrika niseme, kuna baadhi ya mambo mzazi haongei na mtoto wake. Kwamba yani mtoto wako ana miaka 12 au 10 yuko la 4 anakwambia nina girlfriend. Atachapwa.
Atachapwa.
Atachapwa. Lakini pia mtoto akiendelea kukua, awe wa kiume au wa kike, upande wote, upande wa baba, upande wa mama, tunaassume kwamba atayajua masuala ya mapenzi, mahusiano atayajua. Tunaassume kama vile kuna dunia fulani itamfundisha kule nje. Hii inakuja kuwakuta watoto kwenye umri ambao wana miemko ya kimwili na ni rahisi kuchanganywa au kukosea step kupata hizi mimba. Ukienda upande wa pili wa wenzetu, wanaanza kuzungumza na watoto mapema. Wanaanza kuandaa mapema. Kama unaweza kawa na girlfriend muda huu, mkaa mnaongea, unamsaidia kufungua kopo la maji ile ambalo limekazwa, unambebea dawati, unamhamishia meza, mkiwa mnaongea, unamfungulia mlango. Na in fact wewe mtoto wa kiume unasindikizwa na baba yako kwenda mtaa wa pili ambako kuna girlfriend wako sasa pale. Unanipata? Upo shule ya msingi.
Lakini hamtakiwi kufanya chochote, unaambia kabisa huu sio muda wa kufanya.
Exactly.
Lakini sasa kwa huku kwa Afrika unashangaa mtoto mwenzake kusema ni girlfriend au boyfriend haikubaliki nyumbani. Lakini mama mzazi anakubali, baba mtu mzima anamuita mtoto wako mchumba.
Yes. Na wakati mwingine
ndio kitu ambacho sijawahi kuelewa mpaka mimi mpaka leo.
Wakati mwingine huyu mtoto anapokuwa tunaassume kwamba dunia itamfundisha na tunaassume dunia itamfundisha vizuri. Lakini pia akifikia umri fulani hivi tunataka tusikie kwamba naye ana mchumba. Yaani bi mkubwa atakuwa hakuulizi, lakini ametega antena zake kwamba inabidi ajue muda fulani, miaka fulani aje atutambulishe. Kwa hiyo utamaduni wetu umejiandaa kuvuna matunda ya mbegu ambayo haikupanda. Shida yetu inaanzia hapo. Kwa hiyo je, tupo tayari kuvunja hii miiko? Hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya kuwa hayapo. Hatuwezi kukaa tu kwamba mtoto wangu Yes, kwamba mtoto wangu mimi hana girlfriend.
Aliwahi kusema Mwalimu Nyerere. Kwa kikubwa ni kwamba lazima wazazi wazungumze na watoto wao kuhusiana na masuala haya.
Na tulimsikia hata jana Helen kwamba alisema hata mimba za utotoni tunapaswa wazazi kuzungumza na watoto kabla Haijatokea changamoto.
Kweli. Yaani mtoto Umwambie kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili na wewe unatakiwa uchague upande huu. Sio umwache mwenyewe alafu usubiri dunia imfunze. Sasa dunia inaweza ikamfunza kwa ubaya alafu akapotea.
Sasa wanasema hofu kubwa ni kwamba tukizungumza, mtoto kishaanza kumwambia kwamba kuna girlfriend, kuna boyfriend, lakini hiki hutakiwi kufanya, watoto wanapenda kujaribu. Hili unaweza ukaliweka kwa namna gani? Kwa sababu watoto wanapenda kujaribu. Umemwambia ndio, umezungumza naye kama mzazi.
Kile unachomkataza ndio
Yes, exactly. Kisaikolojia ipo hivyo. Mambo ambayo yanakatazwa ndio watu wanayafanya sana. Chukua mfano. Mtu anaweza katamani kuvuta bangi kwa sababu tu inazuiliwa. Lakini sigara anaruhusiwa pale ni shilingi 200, 100 ngapi dukani. Asione shida, lakini sababu hiki inakatazwa ndo anatamani ukifanya. Unanipata vizuri? Kwamba kwa nini kikatazwe? Kuna nini huko? Hebu twendeni. Unanipata?
Ni kama Adamu alimwambia bwana hili tunda usile.
Usile.
Matunda yako mengi. Lakini sasa ngoja ni ile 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 na nini hili.
Kwa hiyo utamaduni leo tunapoadhimisha hii siku ni siku ya kutizama watu wengine huko duniani wanafanyaje.
Ndio. Na kama kuna vizuri vya kuiga tuige, sio?
Tunaweza kutumia sheria na sera. Mimi ni mwanasheria. Tunaweza kutumia sheria na sera, lakini tujifunze kwamba sheria na sera na utamaduni ni sawa na pande mbili za shilingi. Kuna wakati hizi sera zinatengenezwa kutokana na kacha ya watu. Yaani leo ukienda nchi ya Kiislamu ambayo jamii yake kubwa ni Waislamu, sheria zao zitaendana na Uislamu kwa sababu sheria zinatokana na nini? Na utamaduni wao. Lakini pia kuna wakati sheria inabidi zitumike ili kubadilisha utamaduni. Kwa lazima tujitathmini, tuone kwamba jambo A na B tunayoyafanya kwa dunia ya sasa hayatupeleki kwenye maendeleo. Hayatupeleki mahali tunataka kwenda. Licha ya kwamba ni utamaduni wetu. Kwa hiyo hapo ndio tutachukua sheria tutaibadilisha. Chukua mfano swala la ukeketaji. Ukienda maeneo kama Tarime, Butiama, kule Mara, kuna hii ni utamaduni wao, it's their culture. Ukikaa nao wanaweza kukupa sababu za kitamaduni. Lakini hoja ni kwamba tumetunga sheria ya mtoto, tumetunga sheria ya makosa ya jinai, the Penal Code, the Law of the Child Act. Zote mbili zinazuia ukeketaji. Kwa hiyo hapa tunatumia sasa sheria kubadilisha utamaduni. Na wakati mwingine tunatumia utamaduni kutunga sheria. Kwa hiyo ni swala la kutizama, kuwa na taarifa sahihi, kuwaza kwenye picha pana, thinking objectively. Napatia mfano.
Ndio.
Kwenye swala la elimu kwa mfano. Hii ni era ya technology. Mwenye teknolojia ndiye anayeongoza dunia. Miaka 2000 iliyopita teknolojia ilikuwepo Uarabuni. Ndio maana leo hii majina ya sayari, nyota, zuhura, zebaki yote ni ya Kiarabu. Kwa sababu Waarabu ndio walikuwa wana teknolojia, ufahamu, maarifa ya anga. Walishika dunia. Historia mpaka leo. Sisi kama Watanzania Tunaenda kwenye era ya technology, kila kitu ni digital. Ni kwa namna gani tuna jamii na utamaduni ambao unamruhusu mtoto wa kike kuingia kwenye era ya teknolojia? Kwa mfano, mimi wewe umesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kuna baadhi ya kozi mkiwa pale chuo mnaambiana kwamba kwa kweli Piskali yupo coed. Inawezekanaje kwenye technology?
Binti mrembo Anasoma engineering.
Engineering. Unanipata? Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo yani zile ngumu ngumu zile za watu wagumu.
Tumeweka hivyo kwamba sasa mabinti tukutana nao kwenye kozi zingine zingine, sio vitu vigumu.
Hata ukikutana na binti kwenye kozi ngumu awe sura yake inaendana na kozi.
Sura ya kazi, sio kama unanipata, sura ya kazi. Unanipata? Kwa sasa huu ni mfano kwamba hapo tunaona tukiwa pale chuo, lakini rudi nyuma tukiwa sekondari, wanaosoma PCM wanawake wanakuwa wangapi?
Wachache sana.
Wachache
Kwa hiyo kama tunawahitaji wanawake na teknolojia, hatuhitaji tu kuhamasishana huko juu, jamani wanawake ya teknolojia, twende kwenye mzizi. Twende kwenye mzizi. Kabiliana na dropout, early pregnancy, ndoa za utotoni, majukumu ya nyumbani. Chukua mfano, teknolojia ni mtoto wa ubunifu.
Kabisa.
Tunaishi kwa jamii ambayo mtoto wa kiume ndo anaenda gereji, anakuwa mbunifu, anabunibuni vitu, mtoto wa kike apike, aoshe vyombo, afue nguo. Kwa hiyo haya mazingira hayamruhusu kuwa mbunifu, hawezi kuwa kinara wa teknolojia.
Asubiri kuolewa. Asubiri kuolewa.
Exactly.
Na atakapoolewa hilo anakaa muda mrefu na mtoto ambaye tunategemea sasa naye pia awe na hivyo vitu ambavyo unavisema. Lakini hebu turudi nyuma kidogo. Umesema kwamba na ndivyo ilivyo kwamba hii siku ya tofauti wa kiutamaduni tuitazame kama asset, lakini sio tishio. Ni kweli ziko tamaduni ambazo zinatishia ustawi wa tamaduni nyingine. Lakini hilo tuliweke kando kwa sababu leo sio siku yake. Tuangalie zile tamaduni ambazo tunaweza tukazichukua na zikastawisha hili ambalo tumelichagua leo la kuangalia jinsi gani mabinti na wanawake wanaweza wakapata fursa sawa na kupata maendeleo. Ni mambo gani ambayo unaweza ukayataja kwamba yanapatikana kwenye tamaduni nyingine, kwetu hayapo, tunaweza tukayachukua na yakatusaidia?
Exactly. Tamaduni za kimagharibi zinakuwa inspired na liberty. Ukifika Marekani, good luck hujafika Marekani bado. Ukifika Marekani kuna Passport yako ninayo kaka.
Umejuaje kaka?
Ukifika Marekani kuna ile alama fulani, taruhusu nyoshe mkono.
Ndio.
Mtu amenyosha mkono namna hii, sanamu fulani hivi, the Statue of Liberty. Msingi wake ni falsafa za kimagharibi zilikuwa inspired na watu kama kina John Locke karne ya 15, kwamba binadamu anahitaji liberty, uhuru, private property. Huu uhuru wa liberty na private property ndio umemfanya leo mtu kwenye jamii ya kimagharibi ana uwezo wa kumiliki mali bila kujali mwanaume ama ni mwanamke. Lakini sisi kwenye kacha yetu mwanamke ana uwezo wa kumiliki ardhi kwa ajili ya kuitumia, ni ardhi ya ukoo. Ila sio yule na jina lake. Sio awe ana hati yeye. Unanipata? Sheria inasema kwamba tuna haki sawa kumiliki ardhi. Sheria inasema hivyo ukisoma. Lakini sheria ipo kwenye kitabu, maisha halisi tunayo mtaani. Chukua mfano kwenye ngazi ya familia, baba, mama na watoto wao.
Tumalizie hapo sasa.
Okay, ikitokea mwanamke anataka ile hati iandikwe jina lake, hata kama yeye ndo alitoa hela ya kununua kiwanja, jamii anasema huyu anataka kuachika. Anajiandaa kugawana mali. Unanipata? Kwa hiyo unaweza kuwa na sheria inaruhusu, sheria ya ardhi, Land Act inaruhusu hivyo, the Village Land Act inaruhusu, lakini mtizamo wa jamii ukoje? Kwa hiyo kama hii mitazamo haijabadilishwa, na hii mitazamo haiwezi kubadilishwa kwa kutunga sheria. Wanasema ndio, waseme ndio, ndio sheria imepita, rais amesaini, haibadilishi kitu bado. Ule ndio mwanzo wa kwenda mitaani kuanzisha program. Leo hii tulisikia program za nyumba ni choo hivi na hivi, mentality zinabadilika. Kwa hiyo mitazamo ya watu itachange, sio sababu sheria inasema, sababu kuna jitihada za dhati za kufanya hivyo.
Kwa hiyo kubwa tubadili mtazamo kuhusu wanawake.
Yes, tutizame utofauti wa wenzetu kama Marekani na liberty yao na private property, tutizame kama asset. Kama wale watu tofauti na sisi, they are not a threat. Wao ni asset. Tujifunze ile eneo, lakini na wao pia wana ya kujifunza kwetu. Wana ya kujifunza kwetu.
Kabisa, hayo tutaangalia siku nyingine, hayo ya kujifunza kwetu, lakini tuchukue hayo ambayo hasa uhuru huo na mtazamo pia chanya kuhusu wanawake kwamba wanaweza wakapewa nafasi na wakafanya vizuri. Tunao wanawake vinara ambao wanafanya vizuri. Mimi hapa nilipo wenyewe pia niko pembeni na Mwanamke kinara Ambaye tunatangaza naye na mambo yanakwenda vizuri.
mwanamke kinara. Hakika. Kabisa. Anahabarisha umma kaka.
Na mimi ungeniambia nichague niwe na mwanaume hapa au mwanamke, ningekwambia mimi nataka niwe na mwanamke hapa pembeni. Kwa hiyo mambo yanakuwa mazuri zaidi. Tukamilishe hivyo.